Mungu ni mwenye rehema na mvumilivu. Tazama hapa katika dunia, sisi wanadamu ametuumba kwa mfano wake mwenyewe, na hata tukifanya makosa ni mwenye rehema, huwa anasamehe. Ndiyo maana tuko uhai, kwa kuwa sisi hufanya vile tunavyopenda. Kuna wale wanamwamini na kuna wale wamwamini, lakini sisi wote anatupa riziki kila siku na ametupa pia uhai. Ukikumbuka hapo awali, alipoumba mbingu na dunia, alimuweka Adam na Hawa katika shamba la Edeni. Na hata walipofanya dhambi, aliwaadhibu kama vile mama huadhibu mtoto wake. Hakuchukua hatua kali. Kwa kuwa angechukua hatua kali, mimi na wewe hatungekuwa katika dunia. Kwa kuwa angemaliza hiyo shamba ya Edeni na aseme hakuna haja ya kuumba dunia. Lakini kwa uvumilivu wake na kwa mapenzi yake na kutaka kutimiza malengo yake, ile kitu amependa, amependa. Akipenda mwanadamu amempenda. Na hajampenda bure, amempenda amtumikie. Kwa kuwa mimi na wewe wakati tulikuja katika hii dunia, hatujakuja tu kustarehe, kukaa manyumba mazuri, kuendesha magari makubwa, kukula vyakula mzuri. Tumeletwa kwa sababu ya kitu fulani. Wewe na mimi tunafaa kuchunguza, Mungu ametuweka katika dunia, tufanye nini ama tutende nini? Lakini mimi mwenyewe nimesoma maandiko, anasema watu wamwabudu na wampende kwa moyo wote, kwa roho yao yote na kwa nguvu ya kwa kila mtu kwa nguvu yake yote. Watu wapende Mwenyezi Mungu. Watu wamuheshimu Mwenyezi Mungu akiwa amekaa kwake katika kiti chake cha enzi na Yesu amekaa kuume kwake. Tunastahili kumwabudu, tunastahili kumusifu, tunastahili kumpa heshima yake ile anataka wanadamu wamtendee. Kwa kuwa hakutuumba bure tu, kuna lengo fulani alilenga. Na lengo likuu anasema wanadamu wamwabudu, wanadamu wamwimbie na wawe na shukurani mbele zake. Ukikumbuka kwa upendo wake, Mwenyezi Mungu aliwatuma hata manabii. Wanabii wenyewe watu hawakuwasikiliza hata mpaka wakawaua. Mungu hakuchoka, ndio nimesema Mungu ni mvumilivu. Hakuchoka. Hata wanabii walipomalizwa na kupingwa na kuonewa, yeye mwenyewe kwa huruma yake tena akaona ni vizuri pengine amtume mwana wake wa kipekee Yesu Kristu, pengine watu watamsikiliza. Lakini vile vile maandiko imeandikwa, walimuua, walimtesa, walimdharau, hawakumsikiliza. Hata mahali alizaliwa hawakumsikiliza, hawakumwelewa. Lakini mimi na wewe tujiulize, tuliletwa katika dunia tufanye nini? Sio kukula tu na kukunywa. Tuliletwa dunia tufanye nini? Na miaka inaenda, na madakika inasonga, na masaa inaenda. Tuliletwa katika dunia tufanye nini? Tumesoma maandiko matakatifu na bado tunasahau. Sisi wanadamu ni watu wa kusahau. Tumeokoka, saa zingine tunasahau tumeokoka. Ebu tujitahidi, tujitahidi tufanye kulingana na maandiko matakatifu. Akisema tufuate sheria, tufuate sheria. Akisema watu waokoke, watu waokoke. Kwa kuwa afadhali kuhangaika hapa duniani. We tafakari, uhangaike hapa duniani kwa miaka nenda rudi. Alafu wakati wako wa mwisho, ukifikiria utaingia mahali patakatifu, ujikute uko mahali pabaya kabisa, hell, unachomeka, unalalamika, unajaribu kuomba hata dakika moja. Tuko na dakika.
Tuko na kila wakati, ukiona asubuhi, ukiona jioni, ukiona tena asubuhi, ukiona jioni, tunapewa nafasi na Mwenyezi Mungu kwa kuwa anatupenda na yeye ni mvumilivu. Ni mangapi tumefanya ametusamehea tu, ametuangalia. Wangapi hata wamemtukana Mungu na amewaangalia tu na akawasamehe. Ni watu wengi. Kwa hivyo tujitahidi na tusikilize wahubiri, tusikize wanabii, tusome maandiko matakatifu, tufanye kulingana na vile Mwenyezi Mungu anatuambia. Na ukijisomea maandiko matakatifu, kila kitu utajua, utakuwa mwerevu, hautapungukiwa. Hata mhubiri akihubiri pale, utakuwa unaweka muhuri hiyo neno naijua na nimeisoma. Na hiyo ndio jambo la maana sana, kumwabudu Mungu, kumwabudu Yesu Kristo na kumpokea Roho wa Mungu na kutembea nao milele na milele. Kwa kuwa hapa duniani sisi ni wasafiri na sisi ni wageni wa siku chache. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu atufanikishe kuingia pale katika nyumba yake takatifu pale mbinguni, tukihukumiwa kwa mazuri, sio maaibu na kwa mambo mabaya. Ati tukijikuta tunapelekwa hell. Ni aibu sana. Tumuombe Mungu kwa kuwa tuko uhai na tumwabudu yeye. Kondoo moja akipotea, yeye huacha 99, kwa huruma anaitafuta. Yeye ni Kristu mwana wa Mungu. Kondoo moja akipotea, yeye huacha 99, kwa huruma anaitafuta. Yeye ni Kristu mwana wa Mungu. Amina.